Watu wa sekta mbalimbali duniani wamekwisha anza kuhisi madhara ya kirusi cha korona ambacho kimesababisha baadhi ya biashara zifungwe katika nchi mbalimbali duniani sasa hivi. India, Uingereza, Afrika Kusini, Italia, hakuna kwenda kazini, ni lockdown, watu wamejifungia ndani. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo, maana yake ni kwamba shughuli za uchumi zinasimama. Of course wengine wanafanyia kazi nyumbani, lakini kuna wale ambao kazi zao zinahitaji kwenda sehemu ndio waingize pesa. Miongoni mwa watu ambao kiukweli wanaathirika sana na hali inayoendelea sasa hivi ni wanamuziki, kwa sababu hawaendi kufanya show mbalimbali. Mfano mzuri ni Davido ambaye amekuwa akieleza jinsi ambavyo janga hili limemharibia sana kiuchumi, au sio? Kwa sababu show ama tour aliyokuwa aifanya Marekani ilibidi aiahirishe. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz pia naye aliahirisha show zake ambazo alikuwa afanya huko Ulaya na Marekani kutokana na janga hili. So unaweza kufikiria ni pesa kiasi gani ambazo anazipoteza kwa kuto kwenda kutumbuiza katika tour hizo. Unaona? Kwa hiyo kiukweli wanamuziki hili jambo linawaumiza kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu hawafanyi show sasa hivi. Ametumia Instagram Diamond Platnumz ambaye tunafahamu yupo katika karantini, bila shaka amebakiza siku kama 7 hivi aweze kumaliza, na kigundulika kwamba hana virusi hivyo, basi shughuli zitaendelea kama kawaida, lakini of course hawezi kuendelea kufanya show kwa sababu haijalishi unavyo ama una ama hauna. Sasa ametumia Insta story kuandika hivi: wale mastering wanaosaidiaga dunia kwenye mambo kama haya wako wapi? Wale sijui kina Superman, Iron Man, The Hulk, kiufupi Marvel na Avengers, basi si wajitokeze jamani, wafanye maajabu yao. Ameandika hiki kwa kweli kwa utani, lakini nadhani ni feeling ya kila mmoja kwamba itokee basi miujiza, hili janga lipotee tu ghafla. Ama wengine of course asilimia kubwa wanamuomba Mwenyezi Mungu ili hili jambo aweze kulimaliza na watu waendelee na maisha kama kawaida, kwa sababu maisha yamebadilika ghafla. Na yeye Diamond anahoji kwamba wako wapi hawa kina Superman ambao katika movie mara nyingi sana huwa wanaokoa dunia katika mashambulizi mabaya kabisa. Unaona Avengers ambao wanaokoa universe kutokana na kuharibiwa na maadui na watu ambao ni wabaya. Sasa natamani kwamba hawa kina Superman wangekuwepo katika maisha ya kweli ili wajitokeze na kuokoa dunia, kwa sababu kiukweli mambo sio mambo. Una mtazamo gani kuhusiana na ujumbe wa Diamond Platnumz? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.